Mswada wa sheria ya kufuta sheria ya Mahakama ya Kadhi namba 3 ya mwaka 1985 na kuanzisha upya Mahakama ya Kadhi pamoja na kuweka masharti mengine umewasilishwa rasmi Septemba 26 katika mkutano wa Baraza la Wawakilishi unaoendelea huko Chukwani nje kidogo ya Mji wa Zanzibar. Akiwasilisha mswada huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu amesema kuwa hatua hiyo imefikiwa baada ya kuonekana sheria iliyopo ya uendeshaji wa mahakama hiyo kuwa na mapungufu mengi. Mwakilishi wa jimbo la Mpendae Mohamed Saidi Mohamed amezungumzia manufaa ya sheria ya Mahakama ya Kadhi namba 3 ya mwaka 1985.
Hii sheria ya kazi na hisi itakuwa na manufaa mazuri sana kwetu, kwa sababu moja ya kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yetu. Lakini hii ya kadhi kwanza kuona wanandoa kama tulivyoshauri, wanandoa waweze basi kesi za ndoa ziweze kushughulikiwa, kwa sababu Waislamu walipoteza imani na chombo hichi muhimu kwao. Lakini sasa tukiweka masharti bora, basi itaweza kuwa watarudi imani, lakini vile vile watashughulikiwa ipasavyo.
Naye mwakilishi wa wanawake Kusini Pemba Tatu Muhamed Ussi amezungumzia nafasi ya wanawake baada ya mabadiliko hayo.
Mabadiliko haya ya sheria ya mahakama ya kadhi yatatupa haki sisi wanawake, kwa sababu tumeona sheria iliyokuwepo ilikuwa inatubana wanawake, lakini hii inaona itatupa fursa ili na sisi kupata tu, na tunaomba na sisi tupatiwe nafasi kwenye mahakama hizi za kadhi, kwa sababu wanawake tunakuwa hatupati kueleza yale matatizo yetu hasa yanayotugusa kwa mwanamme. Sasa tukipata kama kazi mwanamme, basi tupate msaidizi mwanamke.